Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.
Mwaka huu wa 1440 nataka niuite ni amu taghyiri lfikri, ni mwaka wa mabadiliko ya kifikra,
Sasa shekhe aliposema mwaka 1440 ni mwaka wa mabadiliko ya kifikra, Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hayuko tayari kuwabadilishia watu yaliyomo katika nafsi zao, kwanza mpaka watu wenyewe wawe tayari kuyabadili yale yaliyomo katika nafsi zao.
ni mwaka ambao unahitajia mabadiliko. Mabadiliko hayo yawe wapi? Mabadiliko hayo yatokee katika fikra. Uislamu leo hii unahitajia mabadiliko mengi ya kifikra. Kuna mengi yanayodhaniwa kwamba si ya Uislamu, lakini kwa uhakika huwa min samimi lislam, ndiyo mambo hasa ya Uislamu. Kuna mambo yanayodhaniwa hayana mahusiano na Waislamu, kumbe ukiangalia ndiyo hasa asli ya Uislamu. Nataka kwenye kikao hiki cha dakika chache nibakie kwenye neno moja tu, fikra, mabadiliko ya kifikra, badiliko la kwamba alislamu dinul amni wal istiqrar, Uislamu ni dini ya amani. Neno hili Uislamu ni dini ya amani linahitajia mabadiliko ya kifikra kwa makhutaba, kwa mahatibu. Kwa nini? Kwa sababu watu hudhania mas'alatul amni, tunapozungumzia amani, watu hudhania masala ya amani hayana mahusiano na Uislamu.